Siri nyingi, moyo, moyo, moyo huu na siri nyingi. Marafiki watakutenga, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo, moyo, moyo huu umebeba mengi, moyo huu unakatisha tamaa, moyo huu una vikwazo vingi, una siri nyingi, moyo, moyo, moyo huu. Moyo, moyo huu umebeba mengi, moyo huu
Hamna kibaya rafiki zangu.
unakatisha tamaa.
Kama kungekuwa kuna jambo haliko sawa, mimi ningewashirikisha.
Sawa, kama kuna jambo lolote ambalo unatuficha, mimi nahisi unakosea sana. Usiteketee kisabuni bahari ya mwenzetu. Mimi nahisi kuna jambo ambalo haliko sawa. Jaribu kutuweka wazi.
Hamna, mimi niko sawa tu, ila naombeni niwaache kidogo, kwa sababu kuna spare nafuata hapo dukani, tarudi.
Yaani mimi ndo nimefika na tunatoka.
Yaani tumenikuta hapa, yaani ndo nilikuwa nimeshajiandaa hivyo natoka. Ndio maana si unaona leo
Basi sawa rafiki yangu.
hamna shida.
Haya.
Sawa bwana, nakuja.
Sawa.
Sawa.
Sasa.
Sawa.
Moyo huu na siri nyingi.
Karibu sana Tanzania. Kama sikosei, nafikiri ni mara yako ya kwanza kuingia Tanzania. Okay. Okay, nakipenda Kiswahili chako. Umejifunza wapi?
Kule Uganda huwa tunajifunza university.
Okay. Yeah. Yes, Mr. George. Ndio, ameshafika salama. Sawa. Okay, nashukuru sana kwa hilo. Okay, bye. Kama nilivyokuambia, nataka kufanya kazi na wewe. Nimepata sifa nzuri sana kutoka kwa George.
Moyo huu na siri nyingi. Oh.
Shoga yangu sina nimeretouch tu mara moja unaweza kulalamika.
Si una retouch ya nini na kati unajua mimi hizi nywele zako ni laini sana siwezi kuzisuka.
Basi shoga yangu nisuke tu hata zikuwe kidogo.
Ya wewe na umezidi kila siku kuretouch kuretouch nywele zenyewe kukua zikui. Na mamako yupo kwa ndani.
Eh, mamangu aende wapi? Mamangu yupo.
Na alivyokuwa na mdomo basi.
Ah, sasa umeshaonaga mbwa anazaa ng'ombe? Mbwa anazaa mbwa. Mama yangu ana mdomo, mtoto ndo usiseme.
Tena ndo usiseme kabisa kama nakuona hapo.
Mimi tena mama mwenyekiti wa umbea.
Hivi nikwambie ni shoga yangu.
Niambie mama.
Una skendo zozote hapa mtaani?
Skendo gani shoga yangu? Mimi kukaa tu ndani nazipatia wapi?
Basi wewe, ndio maana unapita na mambo mengi. Yaani unapenda kukaa ndani kama mwari. Je, ungekuwa mwari ingekuwaje?
Ah, shoga yangu basi nawe kama ni umbea si unianzishie.
Yanakupita mengi shoga yangu.
Nipe basi.
Shoga yangu, umbe wenyewe si ule kafumaniwa.
Huyu ni mmojawapo wa wafanyakazi ambao tunashirikiana nao. Vipi maendeleo ile gari?
Ah, sio mbaya, kwa mazoezi za hizi taa. Baada ya hapo tutafunga huu mkonga. Mambo atakuwa kwa vizuri basi.
Okay. Ujitahidi sababu gari linahitajika.
Sawa sawa.
Okay, Teddy, twende niendelee kukuonyesha baadhi ya maeneo mengine.
Halo, kifo cha mende. Sule kafumaniwa.
Na kama ni kifo cha mende shoga yangu kumempata yule mwanamke asiokuwa na haya.
Sule kafumaniwa na nani hichi kimwanamke chake kibonge bonge chenye mwili kama godoro.
Ndiyo. Kumbe nani?
Haya, shoga yangu kwanza niache. Ehe, shoga yangu, hebu ngoja kwanza nigeuke unipe umbea vizuri.
Kafumaniwa juzi.
Ehe, shoga yangu alipofumania imekuwaje?
Mimi mwenyewe ndo kwanza mwenye kushuhudia umbea. Mwenyewe si unanijua? Nikasema nikikutana na Sule lazima nitampa. Mungu sasa mani nikakutana naye jana njiani. Nilimpa, nilimjazia watu. Ikafika stage shoga yangu akalia. Upo.
Mungu, sasa Sule kalia.
Kumbe asilie kwa maneno nilompa.
Jamani shoga, na ulikopo wapi? Kwa sababu yule mwanaume namtamani. Anapopitaga na kile kidemu basi wameshikana wanaringa.
Shoga yangu habari ndio hiyo eh.
Watu wenyewe wanasura kaa tangulia naja.
Nikuitwa nini? Ngoma nimekuta njiani mimi mwenyewe. Nikaicheza mimi mwenyewe kwa sababu mwenyewe naimudu. Nikuita ile nikifika pale ngoma yangu imeisha.
Sasa shoga yangu nikwambie kitu kimoja. Kamchokonoe.
Umeona? Tunaenda kumchokonoa au sio?
Kamchokonoe shoga, mimi nipo.
Usiwaze. Mwenyewe si unanikubali eh?
Pambe shoga. Warere upo nyonyo.
Nipo titi shoga yangu yoka nikusuke.
Endelea kunisuka tukamchokonoe.
Shoga yangu natamani.
Yaani mimi simtamani Sule, namtamani hicho kibonge bonge chake kina mdomo.
Kilikuwa kaza kinavoringa.
Kina mdomo kama kimemezeshwa redio bwana.
Na bado atafumania paka na mapaka mwaka wake.
Unataka kuniambia Rama
Ndio, mimi nilikuwa kwa mama. Vipi kwani mbona kama hauko sawa, kuna tatizo?
Hamna bwana, si nilikuwa nauliza tu.
Ni sawa, ila kuna kauli yako moja naikumbuka mpaka sasa hivi. Kuna wakati uliniambia kwamba ulienda kijiweni ukanikosa, sawa, lakini pia kuna mtu alikwambia kwamba sikuwa kijiweni. Unaweza ukaniambia huyo mtu ni nani?
Ni kweli, lakini huyo mtu simkumbuki. Nilikutana naye tu njiani, alafu nikamuuliza akaniambia, lakini mpenzi, tuachane naye. Unajua nilikumisi sana. Na unajua bila wewe nisipokuona hata siku moja, moyo wangu unakuwa huna amani kabisa.
Ni kweli Maya, hata mimi pia nilikumisi. Tambua wewe ni maji kwangu, halafu mimi ni samaki, hivyo anayetegemea sana maji ili aweze kusurvive na kuishi. Siku ya maji yanakauka, tambua samaki mimi nitakuwa sina maisha. Naomba usije ukaniacha.
Hata mimi sitaruhusu maji yakauke yamwache samaki. Halafu mpenzi, nataka leo nisindikize, yaani twende hadi nyumbani nikapafahamu.
Ndio. Ni kweli mimi naona hilo litakuwa gumu sana kwangu, kwa sababu mimi namuogopa sana baba yako. Siwezi.
Bwana usiogope. Wewe si uko na mimi, wewe unaogopa nini?
Sawa, kwa sababu unanilazimisha, tutaenda.
Marafiki watakutenga, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo, moyo, moyo huu umebeba mengi, moyo huu unakatisha tamaa, moyo huu una vikwazo vingi, una siri nyingi, moyo, moyo.
Mchana kutwa ningekuwa niko na wewe.
Nimekumisi kweli.
Ah, ndio hivyo yani mimi natamani yani sijui hata niongee kitu gani.
Ila baby, nasikia njaa.
Kwa hiyo labda ungetaka nikupatie kitu gani?
Si unajua vyakula vyangu navipendaga.
Chips unenepe mama eh? Haina shida, mimi nikakuletea.
Sawa baby.
Ah, sitamani kuondoka.
Karibu sana.
Thank you.
Habari ya safari yako?
My trip was good.
Okay. Habari ya Uganda?
Salama.
Naendelea vizuri. Okay. Hapa ni ofisini kwetu. Jisikie huru. Huyu ni miongoni mwa wafanyakazi ambao tunafanya nao kazi. Lakini kuna uzembe aliofanya. Uzembe ambao ulimpelekea kufa. Safi. Naona ulikuwa unajiandaa kukimbia. Kumbuka, huna uwezo wa kukimbia kunishinda mimi.
Hapana bosi, mimi sikuwa hata na mpango wa kutoroka bosi.
Kumbuka, nishakwambia kuliko mali kamatwe, ni nafuu wewe ungekamatwa na ili mali ifike salama.
Ah, bosi, naomba unisamehe bosi, na hili uzembe huu hautajirudia tena bosi, nitakuwa makini.
Ili wengine waendelee kuishi, ni lazima wengine wafe. Kwa hili Walele hana msamaha kwa mambo kajijinga kama haya.
Samehe bosi, sitarudia tena.
Kuna msemo usemao mwanadamu kabla ya kufa huwaga anafanyaga vituko sana, na hivi ndivyo unavyofanya wewe.
Which mistake did he commit?
Ni mfanyakazi ambaye ilikuwa namwamini sana katika mambo yetu ya kazi, na tulifanya naye shughuli nyingi sana. Lakini alisababisha hasara takriban shilingi milioni 150. Kwa hiyo anyway, tuachie hapo.
Hey, wow, baby. Hey, yaani unapatiaga ni vitu kama vile vile nakupenda. Basi baby, natosha.
Tosha. Karibu.
Asante baby.
Wow. Kipenzi changu, tamu yangu, sukari yangu, asali yangu, serikali yangu, mwanamke nimpendaye kuliko wanawake wote. Najihisi kama niko katika bahari ambayo haina mwisho. Yaani kikweli siku kuja kuniacha nitajihisi kama kuku ambaye amenyeshewa na mvua.
Ya kweli baby.
Ningekuletea kidogo na kinywaji ili ushushie kidogo.
Kwa kweli baby, hicho kinywaji nakihitaji sana. Ila na haraka kuna sehemu naenda, ndio maana yani nimepitia hapa tu kwa dakika chache.
Sasa na hizi
Ah, baby, tunajua mimi silagi sana diet, yani nimetosheka.
ningekuweka basi hata kwenye mfuko.
Ah ah, baby, achana nayo, nimeshatosheka.
Eti.
Alafu baby, Nimepita mjini kuna nguo nimeiona ni nzuri kweli, nimeipenda.
Unafikiri labda kwamba inaweza ikawa ina gharimu shilingi ngapi?
Hata sio hela nyingi baby, nauza 50,000.
Unajua kwamba kijio changu nami ndo nimekifungua hivi, kwa hiyo hakina hata siku mingi, lakini nitakutafutia tu.
Haya baby, bye.
Haya.
Marafiki watakutenga, ndugu watakuchukia, sababu ni moyo, moyo, moyo huu umebeba mengi, moyo huu unakatisha tamaa, moyo huu una vikwazo vingi, una siri nyingi, moyo, moyo, moyo